Mchizi hapa anaitwa Victor, ila sisi tutamuita Mr. Fixer kama wengine wanavyomuita. Muda huu anatengeneza umeme, kuna kijiji chini kinamshangilia hapo. Mara umeme ukarudi. Mr. Fixer, nitakupa nyashi. Kila mmoja akaa anamzuia demu wake asije kuibiwa na Mr. Fixer. Huyu jamaa anafanya kila kazi, fundi bomba, gereji, umeme, na hata ukitaka kupigishwa lecture mchizi si haba, masomo amelala. Mida kidogo akatinga gereji, akasalimiana na wana, kisha akaenda kubadilisha nguo. Mida hiyo hiyo akatinga mama mmoja hivi na gari yake. Wahuni akamzongea kutaka kutengeneza gari. Huyu mama anaitwa Nancy, ila alikuwa anataka Mr. Fixer ndo akaribishe gari yake. Mr. Fixer akaja, kabidi Nancy amwachie kazi Mr. Fixer, kozi ni fundi mzuri sana. Huku upande wa pili tunakutana kidenti kimoja kinaitwa Encho. Hapa anapiga mtabu, ila vitu vichwani vimejaa vingi kabisa. Mwisho akalala pale pale. Siku ya pili shule anakutana rafiki yake mmoja ambaye anaitwa Sara. Encho anamuelezea shoga yake masomo ni magumu sana, ila Sara yeye analalamika tukaachwa na bwana wake. Anaolaani tu wanaume kama ni mbwa. Sijui babake ni jibwa gani, kama la kizungu au la Kiswahili. Ila kidogo wakarudi nyumbani. Huku akakutana na Nancy, akapa maelekezo kwa gari yake iko garage, na fundi kasema ipo tayari, akifika amuulizie tu fundi mmoja anaitwa Mr. Fixer. Mabinti wa kuongoza njia wakaenda. Muda huo Mr. Fixer anamalizia kuitengeneza, akataka kuifungua ndani ili ahakikishe kama iko sawa. Sara akaruka, usishike gari. Sara pale pale akatoa povu nyingi sana, alitoa maneno ya shombo sana, kama mchizi ananuka hawezi kuishika hiyo gari. Kabidi mchizi atoe funguo asepe tu. Siku kadhaa mbele, Sara na Angel anatafuta mwalimu wa kuwafundisha lecture. Sara akampigia huyo mtu akamwambia yupo njiani anafika sasa hivi. Mida kidogo akatinga Victor, akasalimia pale. Angel akamuitikia vizuri tu, ila Sara akaendelea kuleta zarabu zake. Mchizi akaamua kae pembeni tu pale. Sasa Sara akaona mbona huyo lecture afiki tu, kupiga simu ndo ikaita kwa Victor. Wakashangaa sana. Sara likamshuka pale, kabidi Angel amfuate Mr. Fixer amuombe kama atataka amsomeshe muda ziada, ila mchizi akakataa kumsaidia licha ya Angel kubembeleza sana. Ila mchizi akamwambia waingie tu kwenye lecture za walimu watafahamu tu. Hata ingekuwa wewe kwa dharau aliotoa lazima ungewatolea nje. Mida ya usiku mchizi anaongea na simu na mshikaji wake, na hapa anaongelea kuhusu kuikabidhisha research kwa mwalimu wao ndio amalize kusoma, na hiyo research inatakiwa ambatanishe na naira 500,000. Hizo hela mchizi ndo hana, anazichanga changa ili zitimie. Anapiga kila kazi ili zifike apeleke. Akampanga tu mshikaji wake kama zikitimia ataenda na kuzipeleka tu. Huku upande wa pili kwa Angel hayupo sawa kabisa. Mama yake ikabidi amuulize nini tatizo. Tatizo mama ni masomo magumu sana. Nilipata 15 kwenye 40. 15 kwenye 40? Nini tatizo sasa? Tatizo mama, masomo magumu. Mwalimu mfano anatoa moja kujumlisha moja, alafu mtihani analeta maswali magumu kishenzi. Sasa mwanangu, hakuna mtu kukusaidia masomo yako kufaulu vizuri kama mwalimu au mwanafunzi mwenzako. Yupo mama, ila akasema afundishe masomo ya ziada. Na pia wewe unamjua anaitwa Victor, ni yule fundi wako ambaye ni wa gereji, unamwita Mr. Fixer. Ah, ndo maana nikamwona kizungu chake ni kizuri sana kila nikiongea naye. Bi mkubwa ikabidi ampe moyo mwanawe kama atakubali tu kumsomesha. Siku ya pili ikabidi Nancy atinge kwa Mr. Fixer, akamwomba waongee. Mchizi akaingia kwenye ndinga. Bi mkubwa akamwomba kama Mr. Fixer anaweza kufiksi swala la masomo kwa mwanawe, ila Mr. Fixer akakataa kusema itakuwa ngumu sana, maana anadaiwa 500,000 ya research na inatakiwa itimize haraka ili amalize chuo, ndo anahaswa hivyo ili apate hiyo pesa. Bi mkubwa akamwambia atampa 500,000 kabisa. Mr. Fixer alifurahi sana na kwa msisitizo akampa advance 300,000. 300,000 iliyobakia akimaliza kumsomesha mwanawe atampatia hiyo. Nancy ikabidi atoke amwambie mwanawe kama Mr. Fixer kakubali. Angel alifurahi sana kwa kusikia hivyo. Masomo yakaanza. Angel yupo makini sana kwenye kusoma, ila Sara yupo bize na simu tu. Na hata akiwa chuo Angel anamsifia Mr. Fixer kama anafundisha vizuri sana tu, ila Sara yeye kama kawaida yake anamponda tu. Na kuna hii siku mchizi akachelewa sana kuja kuwafundisha kutokana na kazi nyingi. Sara akarabu sana pale kwa kuchelewa, kama msomi vile. Alipofika muda kusoma, yeye yuko bize sana kuchukura simu. Mchizi alipoondoka Angel ikabidi amchane Sara kama tabia yake sio nzuri. Alimchana sana pale mpaka Sara akanuna, akavunja na ushoga kabisa, kisha akasepa. Angel akamtakia tu safari njema. Sasa siku ya pili, wakati bi mkubwa yupo jikoni, Angel akaja kumsaidia mama yake. Nancy akamuuliza, yanaendeleaje masomo na Victor? Yanaendelea poa tu mama. Na vipi kuhusu Sara? Sikumwona kuja kwako. Angel ikabidi amuelezee ukweli mama yake kutokana na tabia ya Sara. Siku ya pili shule, mchizi anazongwa na wanafunzi wanataka wawafundishe. Hakika mchizi ana nyota kabisa yani ya kupendwa. Mbele yake anamuona Angel, ikabidi atoke ongee na Angel. Wakapiga story kidogo pale, mwisho akataka kwenda kusoma, ila atakimbiaje hawa washikaji hapa? Ikabidi Mr. Fixer asimame. Kwa hiyo kama nilivyosema, mambo yenu nitayafiksi kesho. Mchizi akamkamata mkono Angel mbio, ni memoti fulani hivi nzuri mbele yao ikawa pale.
Wakaenda kusoma kwa furaha, wanacheza pamoja na ni kama pana upendo ndani yao umeshaanza kujengeka. Baada ya kumaliza kusoma, mchizi akapigiwa simu na mshikaji wake kama supervisor anataka waone kesho, na pia kila kitu kiwa kimeshatimia. Sasa mchizi bado kama 150,000 hivyo ndo hela yake itimie. Angel akalisikia hilo jambo, ikabidi Mr. Fixer aondoke pale akaitafute tu hiyo hela. Mida ya usiku Angel akamfuata mamake na akamwomba 150,000. Nataka hiyo pesa ukafanyie nini? Mr. Fixer ana shida, kwa hiyo nataka nikampatie ili atatue shida zake. Nalijua hilo, aliniambia kama nataka kalipe chuo, basi nitammalizia 300,000 yake ambaye ananidai. Angel akafurahi sana pale. Huku upande wa pili Mr. Fixer anajaribu kuwapigia watu kama ana shida watengenezee vitu vyao ili apate pesa, ila pia patupu tu. Akampigia mpaka bosi Mr. Uchena Mbonabo, ila naye pia akamtolea nje. Ikabidi alale tu mchizi. Anamka asubuhi, anaangalia simu anakuta muamala 300,000. Kwanza nizani ni mawenge ya usingizi, ila akagundua kama ni kweli ni mpunga wenyewe kabisa. Ikabidi atoke amfuate Nancy. Akampigia magoti kabisa kwa alivyomfanyia. Alimshukuru sana pale. Mama akamtakia tu mambo mema na akafanya yote ili mwanawe tu awe na furaha. Baada ya siku kadhaa mbele, leo hii Angel kafanya mtihani na kuupiga vizuri tu. Akampigia mama yake na kumpa habari. Mama yake akamwambia basi amwalike Mr. Fixer aje apate chakula cha jioni pamoja. Nancy akakubali hilo wazo. Huku upande wa pili kwa Mr. Fixer, Sara anamtongoza Mr. Fixer. Nataka ukanifanyie mtihani, nitakupa chochote, nitakupa hata ukitaka. Mimi sijui akitaka nini, ila Mr. Fixer pia akakataa na hilo. Wakati Sara anaendelea kubembeleza penzi, Angel anatinga na kuta sitofahamu. Ikabidi Angel asepe kwa hasira, na huku kwa Fixer akamfukuza Sara, ila hakumuona Angel kama amefika pale. Mida ya dina imefika. Nancy anauliza mbona Mr. Fixer hajaja? Nilienda lakini sikumuona. Nancy akaamini. Siku ya pili Mr. Fixer akaja mjengoni. Nancy akamwambia jana hatukukuona kwenye dina. Angel ameniambia kukuwepo kazini. Sikuwepo kazini? Hapana, naweza kuwa busy sana ndo maana sikupokea simu yake. Ila nilikuwepo, nipo kazini kama kawaida yangu, nafanya kazi tu. Yeye Angel ndo ameniambia hivyo. Ikabidi apotezee tu zile story. Mchizi akaenda kumuita Angel chumbani kwake. Angel akasema anakuja. Mida ya kusoma ilipofika, Mr. Fixer anajaribu kutoa somo ila Angel hayupo kabisa kwenye somo. Ikabidi amuulize nini tatizo. Angel akafunguka pale. Ndiyo uliona alinishika, ila ukuona nilivyomtoa. Alafu mbona unaonekana kama una wivu? Ila usijali. Sara aliniambia nifanyie mtihani wake, ila mimi ndo nikamkatalia. Ndo akaanza kunitongoza pale. Angel kidogo ndo akana furaha pale. Mazoea kati ya Angel na Victor akawa makubwa sana, mpaka shule ikawa narudi pamoja. Muda huo Sara anawazumu tu kwa mbali, na leo hii akaamua kuja kuomba samahani kwa kina Angel. Bi mkubwa akamsamehe tu, ila hakutaka tena ukaribu na mwanao, akamfukuza tu pale. Wakati Angel anajaribu kumbembeleza mamake, Nancy akamwambia, mimi nilisikia kila kitu wakati wewe unaongea na Mr. Fixer. Yule sio shoga mzuri kabisa, achana naye tu. Ikabidi Angel akubaliane na mama yake tu. Na leo hii Mr. Fixer amesha graduate tayari. Shati limejaa mawino kibao tu, masaini kibao kwenye manguo. Hizo shule za kileja ndo huwa tunafanya hivyo. Kama umemaliza kusoma na shati lijachorwa, basi ulikuwa unasoma shule ya kishua wewe. Mr. Fixer alifurahi sana kwa tukio alomfanyia. Hajawahi kufanyiwa na yoyote yule kwenye maisha yake kabisa. Wakashirikia pale, na aliporudi garage pia akashirikiana na wana, wakamwimbia na wimbo kidogo, na kisha akamwagia na pombe. Mida ya usiku Mr. Fixer na Angel ni kubadilishana vipembe tu vya kitanda, wanapiga story fulani hivi. Kama upo single huwezi jua anaongea nini hapa. Leo hii asubuhi Mr. Fixer akaja kufix umeme kwa Nancy. Kisha Nancy akatoka kawacha Angel na Mr. Fixer jikoni. Ila alikuwa kwa nje anaangalia tu anaongea nini. Ila akajua tu kwa mwanae kashafeli in love kwa Mr. Fixer. Mida chakula ikafika. Mr. Fixer akawaga kama nenda zake kufanya kazi mbali na pale kidogo. Ikabidi ambariki tu. Na mida kidogo mjini gereji akapewa baraka zake na bosi wake kwa kuchapa kazi vizuri. Bosi akamwaga pamoja na wafanyakazi wake. Akaenda kukusanya mabegi yake akiongozana na Angel. Wakaja pangaji wenzake wakamtania kidogo pale, kisha mzee akasipa zake. Sasa kati ya Angel na Mr. Fixer ilikuwa ni kuongea na simu tu muda wote. Baada ya miezi kadhaa mbele, na leo hii Angel amesha graduate tayari. Furaha tele imejaa, ila Sara yeye anasubiri mwakani ndo agraduate kutokana na uzembe ambao alikuwa anaufanya wakati ule. Angel akambembeleza tu pale shoga yake na akamwambia atampa noksi asome. Mida baadaye akarudi nyumbani. Nasi akamfanyia surprise mwanawe kwa kumletea Mr. Fixer. Angel alifurahi sana pale. Mida usiku mchizi akatoka date na Angel, na leo hii mchizi akamfungikia Angel kama anamkubali sana na yupo tayari kumuoa, na Angel akakubaliana na yeye. Ikawa Mr. Fixer pamoja na Mrs. Fix hapo. Na hapo ndo ukawa mwisho wa hii movie ya kuita Mr. Fixer. Full movie utaipata kwenye channel ya Uchena Mbonabo TV. Link nimekuwekea kwenye description hapo.
Kumbuka kwamba mara nyingi sana tunapiga hatua kwenda mbele ili kufika tunapokwenda, ila za mlevi zinarudi nyuma na anafika anapokwenda licha ya kuchelewa sana. Zingatia kwamba kila mmoja anafanikiwa kwa namna yake, hata kama mtapita njia tofauti na mwenzake. Muda wote ulikuwa unasikiliza sauti ya mtu poa kabisa, unaweza kuniita Mr. Coolman ama Jan Gabauer Official, na hii ni 071 Code Recap. Usisahau kusubscribe na kuhit notification bell ili kuwa kwanza kupata update za movie zetu kila siku pale tu tunapozidondosha. Asante sana na bye.